Karibuni mpenzi mtazamaji wa Sahib TV1, tunakusalimu siku ya leo tarehe 1 mwezi Agosti mwaka wa 2026. Huu ni muktasari wa habari tumekuandalia. Karibuni sana. Tuanze na taarifa za kimataifa. Maafisa tisa wa Ukraini wauawa katika shambulizi la Urusi mjini Kiev. Takribani watu tisa wameuawa katika mashambulizi ya makombora ya ballistic ya Urusi dhidi ya Ukraini kwa mujibu wa maafisa wa eneo hilo mapema Jumamosi. Watu wengine 23 walijeruhiwa katika shambulio hilo dhidi ya mji mkuu Kiev, kulingana na huduma ya dharura ya Ukraini. Moscow imeongeza mashambulizi ya makombora ya ballistic maafa dhidi ya mji mkuu wa Ukraine Kiev, jambo lililomfanya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema kuwa mifumo ya kuzuia makombora inahitajika kwa dharura. Mashambulizi hayo yalifanyika siku mbili baada ya kombora la kurushwa kutoka kwa meli linalodaiwa kuwa la Urusi kuanguka nchini Poland wakati wa shambulio kubwa dhidi ya Ukraini lililoua angalau watu wanane wakiwemo wanafamilia sita wa familia moja katika kijiji kilicho karibu na Kryvyi Rih. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko alisema mji mkuu huo ulishambuliwa kwa makombora ya ballistic huku shirika la habari la Ufaransa AFP liliripoti milipuko zaidi ya 10. Moto ulizuka katika maeneo mbalimbali ya jiji na kukatika kwa umeme kuliripotiwa katika baadhi ya maeneo. Klitschko alisema jengo la makazi katika eneo la Shevchenkivskyi liliharibiwa kwa kiasi na kuacha watu wakiwa wamenaswa ndani. Huduma za dharura zilisema angalau watu saba waliuawa katika shambulio katika wilaya ya Darnytskyi. Watu wengine 14 walijeruhiwa wakiwemo watoto wawili, iliripoti huduma hiyo. Tukiendelea na taarifa zetu. FIFA yafuta mpango tata wa uwekezaji wa kombe la dunia. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino anasema amefuta mpango uliozua utata wa kuuza hisa katika mashindano makuu ya shirikisho hilo kufuatia upinzani mkubwa. Raia huyo wa Uswisi amesema ni wazi kuwa mradi huo umesababisha migawanyiko ambayo haiendani tena na masilahi ya lengo lake la awali. Raia huyo wa Uswisi aliongeza, kwa sababu hiyo mpango huo hautaendelezwa. Infantino alikuwa ameahidi kutoa dola milioni 40 kwa vyama vyote 211 wanachama iwapo vingeliunga mkono pendekezo la kuanzisha kampuni tanzu ya kibiashara kusimamia mashindano yake makubwa ikiwemo kombe la dunia na kuruhusu wawekezaji wa nje kununua hisa katika kampuni hiyo. Rais wa shirikisho la soka la Asia AFC Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa amekaribisha hatua ya kufutwa kwa mpango huo. Mustakabali wa soka duniani lazima uamuliwe kupitia mashauriano, majadiliano ya pamoja na heshima kwa mifumo iliyowekwa ya uongozi wa mchezo wetu, alisema Sheikh Salmani. Vyama 55 wanachama wa soka barani Ulaya vilipiga kura Alhamisi wiki hii kususia Kombe la Dunia ikiwa mpango huo ungetekelezwa. Tuendelee na taarifa zetu. Marekani na Israeli zinajiandaa kushambulia tena miundombinu ya nishati ya Irani. Ripoti kutoka Mashariki ya Kati zasema. Ripoti ya waandishi wa habari la CBC News ambayo ni mshirika wa BBC la Uingereza limeripoti Marekani na Israel zinapanga operesheni dhidi ya miundombinu ya nishati Irani na huenda mashambulizi hayo yakatekelezwa mapema wiki ijayo. Kwa mujibu wa vyanzo vilivyonukuliwa na CBC, Rais wa Marekani Donald Trump bado hajatoa amri ya mwisho ya kuanzishwa kwa mashambulizi hayo. Mtandao huo ulisema kuwa operesheni hii itakuwa mojawapo ya mashambulizi makali zaidi kufanywa dhidi ya Irani katika vita vya Marekani na Israeli. Kituo hicho kilibainisha kuwa kulikuwa na majadiliano kuhusu kukomesha mashambulizi kabla ya masoko ya fedha kufunguliwa siku ya Jumatatu. Baadaye mwandishi wa habari la Axios alimnukuu afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Marekani akisema kuwa Rais Trump anafikiria kuamuru kupigwa kwa mitambo ya nishati ya Irani katika siku zijazo, lakini bado hajatoa amri ya mwisho ya kuitekeleza. Mpenzi msikilizaji wa Sahib TV1, ni hayo tu tulikuwa tumekuandalia mchana wa leo. Tunasema kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yetu ya YouTube, tunakuomba kufanya subscribe, share, pia comment ili uweze kupokea matangazo yetu moja kwa moja. Tunakutakia laheri, tunasema chao chao.